Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia vita imepamba moto, basi ndo hiki ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya CECY pamoja na SHUMIMI na LUKAMBA. Sasa CECY bwana ameweza kufanya interview, na katika kufanya kwake interview pale Wasafi ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha, lakini akasema kwamba, akaulizwa kwamba eti watu wanasema wewe CECY ulienda kwa LUKAMBA kwa sababu ya ustaa. Akasema LUKAMBA na ustaa gani kwanza? Unajua maana star wewe? Unawajua mastaa? LUKAMBA ni star? LUKAMBA sio star. Anasema LUKAMBA alikuwa anaishi na mwanamke ambaye kazi yake ilikuwa ni kukaa na kusubiria kuletewa 10,000 10,000. Lakini alipokutana na mimi nikamfanya LUKAMBA kuwa gentleman, kwa sababu mimi nilikuwa najishughulisha, nikampa akili LUKAMBA ya maisha, akaachana na zama zile za zamani ambazo alikuwa anaishi na mwanamke ambaye anategemea kuletewa shilingi 10,000 10,000 kila siku. Akawa LUKAMBA sasa hivi yuko na mwanamke ambaye anajitegemea mwenyewe, anafanya kazi zake. LUKAMBA akawa gentleman. Kwa kifupi anasema hivyo, acha nikusikilizisha hapa.
Zile ndefu zilikuwa sijui karibia 10 zile. Naingia hivi akanidaka akanipiga teke la hapa. Nikabilingita kwenye ngazi nikaondoka nikashindwa hadi kuema. Mama yake ndo alikuja kuninyanyua.
Kuna watu wanasema sisi ulifuata ustaa kwa LUKAMBA.
Ustaa upi? Unamfahamu superstar?
Kwa kitu ambacho yeye ameenda kukifanya CECY kimeniaminisha kwamba nijue kwamba Shu kweli alikuwa ni mwanamke.
Alikuwa anakaa na mwanamke ambaye anasubiria niletee 10,000, niletee 20,000. Mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa namfanya yeye being ani awe as a gentleman, ila siwezi tena kudate.
Unaona bwana, ni hatari hatari kweli kweli. Ukisikia hatari basi ndo hii sasa. Sasa baada ya CECY bwana kuwa amesema hivyo, SHUMIMI Sako ameona, na tunafahamu SHUMIMI si mtu wa kukaa kimya. SHUMIMI ni mtu ambaye ukimchokoza anachokozeka. Yaani ni mtu ambaye hajui kukaa kimya SHUMIMI. SHUMIMI bwana akaenda kwenye akaunti yake Instagram na kuandika huu ujumbe, anasema ndio nilikuwa sina kazi wala biashara yoyote kwa kipindi hicho, na nikawa nasubiri kuletewa 10,000 na mume. Vipi, ulitaka nikauze kama unavyouza wewe, nimlee huyo bwana? Anasema ndio, nilikuwa sina kazi wala biashara kwa kipindi hicho, na nikawa nasubiria kweli kuletewa 10,000 10,000 na mume. Vipi, ulitaka nikauze kama unavyouza wewe ili nimlee huyo bwana? Manake hapa anamaanisha kwamba CECY anajiuza Dubai. Anajiuza Dubai. So ndo maana anamwambia ulitaka nikauze kama unavyouza wewe ili mimi nimlee huyo bwana. Kwa sababu hata Mange Kimambi anakuambia CECY anajiuza kule Dubai, anapata hela, anakuja kumlea LUKAMBA. SHUMIMI anamwambia ulitaka nikajiuze kama unavyojiuza wewe ili mimi nimlee huyo bwana. Hatari kweli kweli, hatari mno. Wacha hapa nikusogezee comment. Yakaja akasema, kwani sheria inasema nini juu ya mke na juu ya mume? Tena kwa sheria ya Kiislamu ikifuatwa kuhusu mume na mke, anasema mke ana raha sana. Kwa ufupi, Shu alikuwa sawa. Yakaja akasema timu Shu mikono juu, haka kadangaji katuachie Shu wetu jamani. Yakaja akasema kwamba kutoka 3,000 hadi 10,000 jamani nyie. Yakaja akasema kwamba usimjibu tena dada, wewe kaa tulia, maana wewe una heshima yako. Kwa sababu kwamba mbona 10,000, kwa sababu kwamba wajina wangu achana nao hao, achana nao hao. Yao mwingine pia akaja akasema kwamba yani hii vita kama serikali haijaingilia mapema watakufa wasio na hatia. Akaja akasema mimi nampenda sana SHUMIMI, hakagi na kitu moyoni kabisa. Yakaja akasema shikamoo Shu. Lakini vile vile LUKAMBA yeye anasema pia hivi,
Naiongea hii potelea mbali kwa sababu kama kuna mtu atamind mind naye familia yake atajua mwenyewe. Suti Bega aliwahi kumwita mwanamke wangu wafanye biashara ya suti, ya kupima suti.
Chidi, Suti Bega.
Chidi yule si ndio Suti Bega? Umeelewa? Yule jamaa akaanza kumtongoza mke wangu.
Sio, umeelewa? Akamtongoza, nikampigia na simu. Nikamwambia bro, hizi itikadi unazozileta tutakuja kuleta za kishamba, afu tutakuja kuletea na itikadi ambazo sio, yani tutakia na noma, umeelewa?
Za kishamba. Noma.
Kwa sababu mimi nimefuatilia na nilifuatilia na nilikuwa na ushahidi na ni kweli. Umeelewa? Mwanamke akawa ameingia mpaka akawa ameitwa na jamaa akamwambia nisindikize. Wewe kama mimi naenda mimi na wewe, au sio? Alafu yeye yule Sutibega anamkataa mshikaji, anamkataa mshikaji, anamwambia bwana wewe tulia hapo pembeni. Ngoja niondoke naye kwanza huyu nani. Yani demu naye anapanda kwenye gari wanaenda. Sio, umeelewa hizo vitu? Sasa nikaona hivi vitu mbona kama tofauti tofauti, nikambana, nikamwambia wewe ni wewe sura yangu wewe utakuja kunijua vibaya, nitakusambaratisha wewe.
Mwanae sana wewe.
Jamaa kaogopa, ikabidi achane mafaili. Mwanamke wangu alihide kwa kitu, sio, umeelewa? Alivyohide kwa kitu, mimi nikaona kwa nini una hide? Umeelewa? Alivyo wakati natoka mimi naenda kufanya interview TBC, narudi namkuta hayupo. Hayupo nyumbani. Nikarudi ametoka. Lakini mimi asubuhi nimeamka nimejinunisha. Umeona tofauti na hiyo mada ambayo nyingine, umeelewa? Tofauti na mada yani nimejinunisha nini?
Nakuelewa.
Yani asubuhi si unajua ile asubuhi nini na nini, akawa namna gani ajisikii fulani, mimi nikanuna. Sio, umeelewa mambo ya familia hayo. Sasa mimi nikakotu ugomvi ulikuwa hapo. Kwa nimeenda wakati nimerudi yeye hayupo. Umeona? Mimi nilipotoka na yeye akawa baadaye ametoka.
Natoka.
Wakati anarudi mimi nikapata hasira. Kweli tuligombana, umeelewa? Nikamweka sawa kidogo, kula karibu kidogo akae sawa. Ile ikawa amemind. Akatoka akawa ameondoka nyumbani. Alikaa wiki nzima nje ya nyumbani.
Mke wako yani.
Hakurudi. Mke wangu ujue akurudi.
Akurudi.
Umeelewa?
Akukucheki hata kukucheki.
Mimi nikasema hakunicheki wala hatuchekiana. Mimi nikasema okay poa. Nikasema kama mimi nilikuoa ndugu yangu nitakufuata. Ila kama sijakuoa. Yaani kama ni nichoke samahani na correct hapa. Nilimwambia kama nimekuoa wewe kwa ndoa sikufuati.
Sikufuati.
Kwa sababu alikimbia kwa rafiki yake. Lakini angekuwa amekimbia nyumbani, kwa sasa ningejua kweli hapa kweli nimempiga alikosa, ningefuata nyumbani tukaenda kusema huko huko tukasema tukafanyaje. Umeelewa? Lakini alikimbilia kwa rafiki. Nikasema mimi huwezi kwenda kwa rafiki, ni mimi mume wako wewe. Sikufuati. Na sikuombi msamaha, yaani sifanyi chochote. Umeelewa? Kwa hiyo iko kitu ilikuwa kitu ambacho baadaye akarudi mwenyewe. Kujifanya anakuja kuchukua nguo, kuja na kaka yake. Kaka yake naye alikuwa anamsupport kama twende kachukue nguo nyumbani, si unaelewa?
Uondoke.
Mkachukue nguo nini na nini na nini na nini, kaja pale akaanza kujiongea, oh let's talk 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 nini, nikamkaa pale nikamwambia hamna cha kutoka, niwe kama unakaa kaa tu. Umeelewa? Tukakaa tukaongea tukakana sawa, mambo mengine yakaisha, maisha kaendelea. Na anaongea hii kwa sababu sio kwamba naongea kwa jealousy, kwa wivu, si kwa nini, si kwa kitu gani, hapana. Na collect hii hata kwenye mahusiano yangu mengine au kwenye vitu vingine, watu wao wanaheshimu sana mahusiano. Yule bro ana mahusiano yake. Umeelewa? Na nilimtuma manager yangu alienda mpaka kwake, mpaka ofisini kwake akamkosa.
Suti bega.
Kwa sababu nikamwambia wewe una mke wako. Sasa nikaingia mpaka kwenye page naona wewe una mke. Umeelewa? Wewe una mke afu na watoto. Mbona wewe unampenda mke wako? Mbona unamnunulia gari mke wako? Unafanya hivi vitu gani? So wewe unakuja kumtongoza mke wangu. Na nikiingilia kwenye Insta yangu wakati ana DM, alikuwa ni mtu ambaye ana DM, naona hapo unapenda kudeka. Yaani unaelewa mimi nilikuwa sijamfollow. Kwa kuangalia naona kabisa kumbe unanifuatilia na unajua kabisa. Umeelewa?
Mke wangu.
Respect. Umeelewa?
Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.